Let's pray.
Tuombe.
Dear everlasting Father, in that great and mighty name of Jesus,
Baba yetu wa milele, katika jina hilo kuu na lenye uweza la Yesu,
I come before you, Lord God, this afternoon.
nakuja mbele yako hata dhuhuri hii ya leo.
I want to appreciate your holy will, Father, that is come before us this day.
Nataka nifurahie mapenzi yako takatifu ambayo yamekuja mbele yetu siku ya leo.
It is your love that is made us to be here today.
Ni upendo wako ambao umetuwezesha sisi kufika hapa leo.
The gift of life which you have even this afternoon cometh from thee.
Hata ile kipawa cha uzima imetuwezesha kusimama mbele yako leo.
Every child who has made it possible, O Lord, to be here is because of you.
Kila mtoto ambaye umemwezesha kufika hapa inawezekana kwa sababu yako.
Continue, Lord, to comfort thy people,
Endelea Baba kufariji watu wako,
to follow you with all of their heart,
kukufuata na moyo wako wote,
as you have called them.
jinsi ambavyo umewaita.
Thank you, Lord God Almighty, because of your healing power.
Asante Bwana Mungu muweza kwa sababu ya nguvu yako ya uponyaji.
Thank you for your love,
Asante kwa upendo wako,
because of loving all these little children, Lord.
kwa kupenda hawa wana wachache Bwana.
We appreciate and say thank you.
Tunaifurahia na tunasema asante.
Continue to prosper us in all things.
Endelea kutufanikisha kwa kila kitu,
Then we bring down the path of darkness
ili tulete chini nguvu za giza
and all those who can say thy word
na wale ambao wanalitaja vibaya neno lako,
and reign supreme in our souls.
na utawale kwa ukamilifu ndani ya mioyo zetu,
And we praise you forever.
na tutakusifu milele.
In the name of Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Yesu Kristo naomba.
Amen.
Amina.
You may have a seat.
Unaweza keti.
So I greet every one of you this morning in the name of Jesus.
Na salimu asubuhi hii wote katika jina la Yesu.
How are you?
Naendeleaje?
You are beautiful in the eyes of God.
Nyinyi ni wazuri mbele ya macho ya Bwana.
Amen.
Amina.
The last Sabbath I was not with you.
Sabato iliyopita sikuwa pamoja nanyi.
It happened that I went on a journey abruptly in the middle of the week.
Nikaenda kwa safari haraka katikati ya wiki,
And that's why I was not able to be with you.
na siku hiyo ndio sababu ya kutokuwa pamoja nanyi.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
But I believe we had a nice time with Brother Willie.
Naamini mlikuwa na wakati mzuri na ndugu Willy.
I believe.
Naamini. Naamini.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Lisifuni jina la Yesu.
You know, the time is my gone.
Wakati najua umeenda sana,
I don't know how I'm going to manage it.
sijui jinsi ya kuipanga.
But I'm going to read quickly.
Nitasoma kwa haraka.
So I welcome every one of you to this service.
Nawakaribisha wote kwa ibada hii.
In the morning I was thinking maybe you will not come.
Asubuhi nilikuwa nafikiria pengine hamtakuja,
But you came.
lakini mlifika wote.
Thank you for coming.
Asanteni kwa kuja.
I'm going to start from the book of Genesis chapter 37.
Nitaanza katika kitabu cha Mwanzo 37.
I'm going to speak about a man called Joseph.
Nitanena kuhusu mtu ambaye anaitwa Yusufu.
Joseph was a man called of God to be a righteous man.
Yusufu aliitwa na Mungu kuwa mtu mwenye haki.
He was a holy man of God.
Alikuwa mtu mtakatifu wa Bwana.
He became a prosperous man again.
Akafanikiwa, akakuwa mtu ambaye amefanikiwa.
He was a man who would not forget the laws of the Lord.
Sio mtu ambaye aliweza kusahau sheria za Bwana.
He was a man who was able to keep the commandment of the Lord in his heart.
Ni mtu ambaye alizishika amri za Mungu ndani ya moyo wake.
And every step and every move he was taking,
Na kila hatua na kila mwenendo alichukua
it was through the making and the taking of the Lord.
ilikuwa ni utendakazi wa Bwana.
From his childhood until when he became a grown-up person, the Lord was with him.
Kutoka utotoni hadi wakati alikomaa, Mungu alikuwa na yeye.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Joseph was a man whom the Lord appeared unto him in a dream.
Mungu alikuja kwa Yusufu katika ndoto.
He came unto him in a dream.
Alikuja kwake ndani ya ndoto.
He spoke unto him and he delivered a message unto him by the dream.
Alikuja kwake na akampatia ujumbe ndani ya ndoto.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
In chapter 37 verses 4, because I want to cut it short, I'm not going to read the Lord.
Katika
More than all, and could not speak peaceably.
ndugu zake wakaona ya kuwa baba mpenda kuliko ndugu zake, hawakuweza kuongea na yeye kwa imani.
His father loved him. He was born of his old age. Blood.
Basi alimpenda ule.
Praise the name of Jesus. And saw him,
Wakati wa ndugu zake kwamba baba yake anampenda,
he hated him.
kutoka wakati ule.
When I was reading, I wanted to see if there was any traces from the heart of this man Joseph, what was done unto him.
Wakati nilisoma kulikuwa na kizazi kutoka Yusufu baada ya yale ambayo yalimfanyikia.
But person,
Lakini hiyo njia yote hadi wakati alikomaa,
there was no retaliation.
hakukuwa na kizazi ama kulipiza.
There was no resistance.
Hakukuwa na kukataa.
They were not resisting whatever his brothers against him.
Hakukataa yale ndugu zake walikuwa wanamfanyia.
Hallelujah. I want you to look at a man who has God in his heart.
Nataka umtazame mtu ambaye ako na Mungu ndani ya moyo wake. Mtu ambaye Mungu ako na yeye, ambaye anafanana.
Who is looking like. Hallelujah.
Hallelujah.
How he is looking like.
Jinsi alivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because he demonstrated all the way.
Sababu alionyesha hiyo njia yote.
And in that day when he was able to convey the message which was coming from many years behind.
Hadi wakati aliweza kutoa ujumbe ambao ilitoka miaka mingi baada nyuma.
And before that, he cried first. And he was not able even to control himself, but he cried before his brethren,
Kabla ya hiyo akaweza kulia hata kuweza kujizuia, akalia mbele ya wandugu.
telling them, don't mind.
Akawaambia msijali.
Don't mind what happened.
Msijali yale yametokea.
Don't mind what you did to me.
Na msikumbuke hata yale mlinitendea.
Praise the name of Jesus. Don't mind what happened unto me.
Sifu jina la Yesu. Msifikirie kuhusu yale ambayo mlinitendea.
Here am I.
Hapa nipo.
I am your brother,
Mimi ni ndugu yenu
whom you sold
Ambaye mlimuuza,
I'm your brother.
mimi ni ndugu yako.
They wondered.
Wakashangaa.
They didn't know the dream which this young man was dreaming was up to this far.
Hawakujua ndoto ambayo huyu kijana aliota ilikuwa hadi umbali huu.
And while they were conveying the message, the dream unto them, they hated him.
Na wakati alikuwa anawaelezea hiyo ndoto wakamchukia.
When he was going and when he saw him coming afar off, he said, the dreamer is coming.
Wakati alikuwa anatoka mbali, wakiona akikuja anasema yule ambaye mwotaji anakuja.
What are we going to do to him?
Je, tutamfanyia nini?
They converse how they will do to him.
Basi wakapanga yale ambao wangemfanyia.
Package. Verse 3.
Mstari wa 3.
Let me come back a little bit. Now Israel loved Joseph more than all his children because he was the son of his old age, and he made him a coat of many colors.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana yeye ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Jacob is Israel.
Yakobo ni Israeli.
His name is Israel.
Jina lake ni Israeli.
His name is Jacob.
Jina lake ni Yakobo.
So he came back to a son called Joseph.
Akamzaa mwana ambaye alimuita Yusufu.
And he loved him so much because he was the son of his old age.
Akampenda sana sababu alikuwa mwana wa uzee wake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So his fathers loved him so much.
Babake akampenda sana.
Verse 5 said, and Joseph dreamed a dream, and he told it his brethren, and they hated him yet the more.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari yao, wakazidi kumchukia hata zaidi.
A dream, just a dream.
Ndoto tu
He hated it.
wakamchukia.
And he said unto them, hear, I pray you, this dream which I have dreamed.
Akawaambia, hii ndoto ambayo nimeiona.
Verses.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Aliwaambia tafadhalini. He was not forcing the words.
Hakuwa analazimisha maneno.
He said, hear, I pray you, this dream which I have dreamed.
Sikieni ndoto hii, nawaomba ndoto hii ambayo nimeiona.
For behold, we were binding sheaves in the field, and lo, my sheaves arose and also stood upright, and behold, your sheaves stood round about and made obeisance to my sheep.
Tazama, sisi tulikuwa tunafunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
And his brethren said to him, shalt thou indeed reign over us? Or shalt thou indeed have dominion over us? And they hated him yet the more for his dream and for his words.
Ndugu zake wakamwambia, je, ukweli wewe utatumiliki sisi na utatutawala? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na
I want you to be very careful when you are retaliating the words.
Nataka uwe mwangalifu wakati unarejesha maneno.
These men, they didn't listen.
Hawa watu hawakusikiza,
They didn't even want to understand.
hawakutaka hata kuelewa,
They didn't even to honor the one who was speaking it.
hawakutaka kumpatia heshima yule ambaye alikuwa anaongea,
But they developed resistance. They resisted every word which was proceeding from the mouth from this man.
lakini walikataa kila neno ambayo ilitoka kwa kinywa cha huyu mtu.
How many times have you resisted the word of God?
Ni mara ngapi ambao umekataa neno la Mungu?
How many times have you resisted the saying of the Holy Ghost?
Ni mara ngapi umekataa usemi wa Roho Mtakatifu?
Later on to realize that God was speaking unto you.
Baadaye kugundua kwamba Bwana alikuwa anakunenea.
How sorry will you be at that time?
Je, utakuwa na umejuta kiasi gani wakati huo?
Because you realize, I was wrong.
Sababu utagundua kwamba nilikosea, nilikuwa namkataa Mungu hapa,
I was resisting God here. I was resisting the love of God here.
nilikuwa nakataa upendo wa Mungu hapa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So they hated him because of the words which he was speaking
Basi wakamchukia kwa ajili ya maneno ambayo alinena na kwa ajili ya ndoto.
and for the dream. And he dreamed yet another dream and told it his brethren and said, "Behold, I have dreamed a dream more, and behold, the sun and the moon and the 11 stars made obeisance to me."
Angalieni, mimi nimeota ndoto nyingine, tazama, jua, mwezi na nyota 11 zimeniinamia.
And he told it to his father and to his brethren, and his father rebuked him and said unto him, "What is this dream that thou hast dreamed?
Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ndoto gani hii uliyoiota?
Shall I and thy mother and thy brethren indeed come to bow down ourselves to thee, to the earth?"
Je, mimi mama yako na ndugu zako twakuja tukusujudie hata chini?
His father was also not agreeing with this.
Baba yake pia hakukubaliana na hii.
Is it true?
Akasema, je, ni ukweli?
You want to tell me, me being your father and your mother is here, you want to tell me we will go to kneel down before you?
Unataka kunieleza mimi baba yako na mama yako tutakupigia magoti?
His father then, he was doubting it.
Baba yake akawa na shaka.
And his brethren envied him, but his father observed the same.
Ndugu zake walimhusudi, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Brethren, I advise you,
Wandugu, na wapatie ushauri,
in every word which is coming from the Lord,
kila neno ambayo inatoka kwa Bwana,
in every message which comes from a man of God,
kila ujumbe ambayo inatoka kwa mtu wa Mungu,
observe the same.
tazama ama lihifadhi neno hiyo.
There is much more to observe. There is much more to observe.
Kuna mengi sana ya kupokea, mengi sana.
It is much more to observe, to see and to hear.
Kuna mengi ya kuona na kusikia.
There is a lot of obedience in that.
Kuna kutii kwingi ndani ya hiyo.
There is a lot of being patient,
Kuna subira mingi,
giving the word a time,
kumpatia neno muda wake,
giving God to fulfill His will.
kumpatia Mungu kutimiza mapenzi yake.
And when the will of God will come, you will go to say, "Hallelujah, praise the Lord."
Na mapenzi ya Mungu itakuja useme asante Bwana, msifu Bwana.
Lest you resist the saying of the Lord. Lest you resist the holy word of God.
Usije ukakataa neno takatifu la Mungu
And you become an enemy of God.
na ukuwe adui wa Mungu bila kujua.
Not knowing. Not knowing. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The brethren envied him.
Wandugu wakamwonea wivu,
But his father observed.
lakini baba yake
I want you to underline that word. Observe the words. Observe the saying.
akalihifadhi neno hili.
It is good to observe the words.
Ni vyema kutazama neno hili, kuhifadhi maneno.
Because the man who is speaking before you
Mtu yule ambaye ananena mbele yenu
is a man of God.
ni mtu wa Mungu.
God is using him to speak unto you.
Mungu anamtumia kukunenea wewe.
Joseph, God used him to speak to his brothers and sisters and his brethren at home, but they were resisting and rejecting.
Mungu alitumia Yusufu kunenea wandugu wake nyumbani, lakini walikataa.
Though he was a very young man,
Ingawa alikuwa kijana mdogo,
they were wondering, what kind of a person is this?
walishangaa, huyu ni mtu aina gani?
What kind of a child is this one?
Huyu ni mtoto aina gani?
What kind of a son is this?
Huyu ni mwana wa aina gani?
But because the father loved his son,
Lakini kwa sababu baba alimpenda mwana,
he observed the saying.
akalihifadhi neno hilo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And his brethren went to feed their flock, the father's flock in Shechem.
Ndugu zake wakaenda kutunza kondoo kule Shekemu.
So they went to the field to take care of the sheep.
Wakaenda shambani kuchunga mbuzi.
And Israel, Jacob said unto Joseph, Do thy brethren feed the flock in the Shechem? Come and I will send thee unto them. And he said, Here am I, here am I.
Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako wako kule wakichunga kondoo Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia mimi hapa.
I want you to underline the words, here am I.
Akasema mimi niko hapa.
He didn't resist any word.
Hakukataa neno lolote.
If it was you, you would say, I will not go.
Kama ni wewe ungesema mimi siendi kule, sifanyi hii na sifanyi hiyo.
I will not do this, I will not do that. He obeyed every word which was coming from his father.
Alitii kila neno ambaye ilitoka kwa baba.
He told his father, here am I, send me.
Akasema mimi niko hapa, nitume.
And he said to him, Go, I pray thee, see whether it be well with thy brethren, and it will and well with the flocks, and bring me words again.
Akamwambia enda ya basi ukaone kama ndugu zako hawajambo, kundi nalo liko salama, uniletee habari.
So he sent him out of the valley of Hebron, and he came to Shechem.
Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu.
So they went round and round looking for him, for them.
Akaenda akazunguka zunguka akiwatafuta.
You read that your own time, the other verses. Verse 19.
Tusome mstari wa 19, mstari wa 18.
Verse 18. And when they saw him afar off, even before he came near unto them, they conspired against him to slay him.
Walipomuona kule mbali na kabla hawajafika, wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Where were the senses of this young man?
Je, ile fahamu za hawa watu zilikuwa wapi?
Where were the senses?
Zilikuwa wapi hisia za hawa watu?
How could they conspire to kill this brother?
Wangewezaje kupanga kumuua ndugu yao?
What kind of a hatred is this one?
Je, hii ni chuki kiasi gani?
I want you to look at the hatred which is before the eyes of this man.
Tazama chuki ambayo iko mbele ya hawa watu.
As they look at him,
Wakimtazama kule wakamchukia,
they hated him. And yet they were his brother.
ilhali alikuwa ndugu yao.
It's very sad.
Ya kuhuzunisha, ni ya kuhuzunisha kuchukia ndugu yako.
It's very sad to hate your brother. It's very sad for you
Ni ya kuhuzunisha kwako kuchukia dada yako.
to hate your sister. It's a sad thing.
Ni jambo la kuhuzunisha.
It's not becoming the gospel of Jesus.
Na haikui injili ya Yesu,
It's not becoming the word of God.
na haikui neno la Mungu.
It's not the word of God.
Sio neno la Mungu, sio Mungu, ni adui,
It's not God. It is an enemy. It's a spirit of hell,
ni roho wa jehanamu
which always come and rise up to kill and want to bring down.
ambayo kila wakati inakuja kuua na kuleta chini.
The enemy was determined to bring down this young man.
Adui alikuwa amepanga kuleta chini huyu kijana.
Though he was a very young boy, very little young boy, and he was a faithful man, he didn't know that his brothers was conspiring to kill him.
Ingawaje alikuwa kijana mdogo mwaminifu, hakujua kwamba ndugu zake walipanga kumuua.
And they said one to another, Behold, the dreamer cometh.
Na wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
Ule mwana wa ndoto anakuja na ni ndugu yao. Ni maajabu hiyo bwana. The dreamer is coming.
Bwana wa ndoto anakuja.
Come now, therefore, and let us slay him and cast him into some pit, and we will say, Come, evil spirit, and devour him.
Haya, twende tumuue, tumtupe kwenye shimo mojawapo, na sisi tutasema mnyama mkali amemkula.
And we shall see what will become of this dream.
Na kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
By their thoughts,
Kupitia mawazo yao
they were thinking they will do the right thing.
waliwaza kwamba watafanya kitu ambayo inafaa.
They was in their own opinion.
Katika ama maoni yao,
Yes, in their own seeing.
katika mtazamo wao,
They were seeing they were doing the right thing.
waliona kwamba walifanya ile ambayo inafaa.
That is how much we always argue with the religions of men.
Hivyo ndivyo tunapingana na dini za watu.
That is why we always run or go against the religions of men, Sunday worship.
Ndio maana tunaenda kinyume na dini za watu na uabudu wa Jumapili.
It is like this.
Ni hivi,
It's like Joseph and his brethren.
ni kama Yusufu na ndugu zake.
There must be one who is faithful.
Lazima kuwe na mmoja ambaye ni mwaminifu.
There must be one who is with God.
Lazima kuwe na mmoja ambaye ako na Mungu.
Amen?
Amina.
Not all of them.
Si wote.
And you will agree with me in this one.
Na mtakubaliana nami katika hii.
Joseph, God was with him.
Yusufu Mungu alikuwa pamoja naye,
But his brethren, they were against him.
lakini ndugu zake walikuwa kinyume chake.
Listen to what Reuben said here.
Sikiza yale Ruben alisema.
And Reuben heard him, and he delivered him out of their hands and said, "Let us not kill him."
Ruben akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue.
No, God took another twist to use Reuben, not the son to be killed.
Mungu akatumia Ruben ili yule mwana asiuawe,
But they had already agreed that they would kill him.
lakini walikuwa wamekubaliana kumuua.
But now God came to Reuben to change the tone, the tone of killing.
Lakini Mungu akakuja kwa Ruben abadilishe ile wazo la kumuua.
He told them, "Let us not shed innocent blood,
Akawaambia tusimwage damu ambayo haina hatia,
but cast him into this pit that is in the wilderness and lay no hands upon him,
lakini tumtupe katika birika hii iliyopo nyikani, wala tusimguze,
that he might rid him out of their hands to deliver him to his fathers again."
ili apate kumuokoa kutoka kwa mikono yao na amrudishe kwa baba yake.
I love a man like this one.
Napenda mtu kama huyu.
Reuben did the right thing.
Ruben alifanya kitu ambayo inafaa.
I wish you to be called Reuben, all of you.
Ningependa nyinyi wote muitwe Ruben
That you may turn the wrath of your brothers not to kill your brother or your sister.
ili ugeuze hasira ya ndugu yako asiue ndugu yake ama dada yake.
That you may change the conspiracy. What is it called? Yes, to turn them and bring glory out of it.
Ugeuze wanaopanga na uigeuze utoe utukufu kwa hiyo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And Reuben did it.
Ruben alifanya,
And he was able to overcome the minds of their brothers.
akaweza kushinda nia za ndugu zake.
And he knew if we will go to throw this man into this pit, he will come privately and remove him from the pit.
Alijua wakimtupa kwenye hiyo shimo angekuja baadaye na kumtoa kwa hiyo shimo.
And you'll see what will happen that some time back. You know, he will run and come to try to come and remove him in the pit, and you will find him not in the pit again.
Atakimbia na arudi kumtoa kwa shimo na hatampata pale tena.
You will see how he will cry.
Na utaona jinsi ambavyo atalia huyu Ruben.
This Reuben. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Verse 23. And it came to pass, when Joseph was come unto his brethren, that they stripped Joseph out of his coat, his coat of many colors that was on him.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake ile ndefu ambayo alikuwa ameivaa.
And they took him and cast him into the pit, and the pit was empty. There was no water in there, because he would have killed him there.
Na wakamchukua wakamtupa kwenye birika, na lile birika halikuwa na maji, kwa sababu kama ingekuwa na maji angemuua pale.
Then we jump to verse 28.
Mstari wa 28.
Then there were passed by Midianites, merchantmen, and they drew and Up Joseph out of the pit and sold Joseph to Ishmaelites for 20 pieces of silver, and they brought Joseph into Egypt.
Wakapita wakafanya biashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakapandisha kutoa birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20.
Listen to what happened to Reuben, verse 29.
Mstari wa 29.
And Reuben returned unto the pit, and behold, Joseph was not in the pit, and he rent his clothes.
Akarudi Rubeni kwenye birika, lo, kumbe Yusufu hayumo katika lile shimo, akararua nguo zake.
Can you really rend your clothes because of your brother?
Je, wewe unaweza rarua nguo zako kwa ajili ya ndugu yako?
Amen.
Amina.
Naomi gave a testimony here,
Naomi alipeana ushuhuda hapa ambayo ilikuwa inaguza,
which was so touching. It resembled Reuben with Joseph.
inafanana na Ruben na Yusufu.
If we are able to care for one another like that, great glory will come upon us.
Kama tunaweza kutunzana hivyo, utukufu mkuu utakuja kwetu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Reuben rent his clothes because of the love he had for the son.
Ruben akararua mavazi kwa sababu ya ile upendo ambaye alikuwa nayo kwa ndugu yake.
He could not want anybody to harm him.
Hangeweza kumruhusu yeyote amdhuru.
It was not in his mind to plan against his brother.
Haikuwa ndani ya nia yake kupanga kinyume cha ndugu zake.
What else is plan they are planning?
Ilhali ilikuwa ni mpango wao.
What else are planning?
Wengine wakipanga.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And he returned unto his brethren and said, the child is not, and I, whither shall I go?
Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi?
He cried.
Akalia, akahuzunika,
He mourned. What will I do? Where is my brother?
akasema, wapi ndugu yangu?
What will I do to my brother?
Nini nitamfanyia ndugu yangu?
Where is he?
Ako wapi?
He was in his heart.
Alikuwa ndani ya moyo wake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And they took Joseph's corpse and killed a kid of the goat, and dipped the goat in the blood. And they sent the goat to many of many colors, and they brought it to their father and said, this have we found. Know now whether it be thy son's coat or no.
Wakaichukua kanzu ya Yusufu, wakachinja mwana wa mbuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi tambue kwamba kanzu hii ni ya mwanao.
Do they know what they did to the son? They really know what they did to the son, and yet now they are lying to their father.
Walijua yale ambao walifanyia kijana na sasa wanamdanganya baba yake.
Will you agree to be identified with that kind of a spirit in this church?
Je, wewe utakubaliana kuwa pamoja na hiyo roho katika kanisa hili?
That you can conspire to do something against your brother or your sister
Kwamba unaweza panga kumfanyia kitu kinyume na ndugu yako au dada yako,
and come and lie before God Almighty that this is right and it is wrong?
ili udanganye mbele ya Mungu muweza kwamba hii ni sawa ilhali ni makosa.
They knew the son was thrown into the pit and they removed the cloth out of him.
Walijua mwana alirushwa kwa shimo na wakamtoa ile kanzu na wakamwacha pale.
And they left him there. There were no animal which came and tear him.
Hakuwa na mnyama yote ambaye alikuja kumrarua.
When they were presenting the cloth,
Ilhali wakipeana ile nguo,
they knew this is the blood of the goat we killed and smeared.
walijua hii ni damu ya kondoo, waliua na kuipaka.
But they were lying to the father.
Lakini walikuwa wanadanganya baba yao.
A spirit of hell, a spirit of damnation,
Roho ya jehanamu, roho ya uharibifu, roho ya
a demonic spirit, a spirit which is coming from hell,
roho ambayo inatoka jehanamu,
a spirit which is demonic, we can kill.
roho ya kipepo ambayo inaweza ua.
A spirit which has no mercy at all.
Roho mbaya haina rehema hata kidogo.
And people can be identified with kind of a spirit like that.
Na watu wanaweza kuwekwa pamoja na roho kama hiyo,
And you embrace it.
na unaikubali na unaipenda.
And you love it. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
They told the father,
Wakamweleza baba yao,
this is it. This is the cloth of your son.
hii ni nguo ya mwana wako.
Listen to what his father will do.
Sikia yale baba yao alifanya.
And he knew it, and he said, "It is my son's coat. And evil beast had devoured him. Joseph is returned. The doubt rent in pieces."
Akaitambua akasema, ndio hii kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bali bila shaka Yusufu ameraruliwa.
And Jacob rent his clothes, put sackcloth upon his loins, and mourned for his son many days.
Yakobo akararua mavazi yake, akajivisha gunia viunoni na akamlilia mwanawe siku mingi.
And all his sons and all his daughters rose up to comfort him, but he refused to be comforted. And he said, "For I will go down into grave unto my son mourning." Thus his father wept for him.
Wanawe wote na binti wote wakaondoka wakatuliza, lakini akakataa kutulizwa, akasema, nitashukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia.
He cried and he said, "Until I followed him to the grave."
Baba yake akalia akasema, hadi nimfuate kwenye kaburi.
His daughters and his son tried to comfort him. "Don't worry, my dad, don't worry, don't worry." He said, "No, I don't want to be comforted
Binti yake, wanawe wake wakakuja kumwambia usilie, usilie. Akasema la, mimi sitaki kufarijiwa
until I go follow him."
hadi nitakapomfuata.
Peace was removed from this man
Hii amani ya huyu mtu ikatolewa kwa sababu ya wale ambao walipanga kinyume.
because of the conspiracy. The older man cried the rest of his day, his life.
Yule mzee alilia miaka yake yote,
While yet the son knew what they did.
ilhali wanao walijua yale ambao walifanya.
Do they care? They didn't care at all.
Je, walijali? Hawakujali hata kidogo,
Even though he was his father.
ingawaje alikuwa baba yao.
Your son and your daughter can do that to you.
Mwanao na binti yako wanaweza fanya hivyo hivyo kwako.
What will you do?
Je, utafanya nini?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And the Midianites sold him into Egypt unto Potiphar, and an officer of Pharaoh's and the captain of the guard.
Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I want to show you what happened here.
Nataka nionyeshe yale ambayo yalifanyika
So that you can know a man who has God,
ili ujue mtu ambaye ako na Mungu
he will never sin against God no matter what.
haya hatatenda dhambi kinyume cha Mungu, haijalishi nini.
I'll read only these two scriptures and maybe one or two.
Nitasoma maandiko haya mawili na ingine moja na mbili,
But I want to straight the message straight to you.
lakini nataka nitume ujumbe moja kwa moja kwako.
In verse 39,
Mstari wa 39.
you can read it, you have no time, very well what happened.
Soma wakati wako yale ambayo yalifanyika.
Listen to verse 39, verse 1. And Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, and Egyptians brought him of the hand of the Ishmaelites, which had brought him down hither.
Mstari. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwao hao Waishmaeli waliomleta huko.
And the Lord was with Joseph. I want you to underline that word again.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
When he was being sold, God was with him.
Wakati alikuwa anauzwa, Mungu alikuwa na yeye.
When his brother was against him, God was with him.
Wakati ndugu yake walikuwa kinyume chake, Mungu Alikuwa na yeye.
God would fulfill all the dream which he saw while he was a young man.
Mungu angetimiza ndoto zote ambaye aliona wakati alikuwa kijana mdogo.
So the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptians.
Bwana akawa pamoja na Yusufu akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
How pleasant it is to be with the Lord.
Je, ni mzuri aje kuwa na pamoja na Bwana?
How pleasant to you to be with God.
Itakuwa ni mzuri aje kwako wewe kuwa pamoja na Mungu.
He saw what his brothers did to him when he was a young man.
Uliona yale ndugu zake walimfanyia wakati alikuwa kijana,
But Joseph's holiness was intact.
lakini utukufu wa Yusufu ulibaki na yeye.
Joseph's holiness was intact.
Utukufu wa Yusufu utakatifu wa Yusufu ulibaki na yeye.
It could not be shaken by just the hatred which is placed upon him.
Haingetingizwa na chuki ambayo ilikuwa imewekwa juu yake.
If we will not overcome that thing,
Kama tutaweza kushinda jambo hilo,
there will be none, nothing
hakutakuwa na kitu chochote
will ever overcome you in this world.
ambayo itakushinda katika ulimwengu huu.
No matter if it is your brother or your sister or your mother
Kama ni ndugu yako, dada yako au mama yako ama baba yako.
or your father. He didn't count the cost. Yes, sir.
Hakuhesabia ama hakuhesabu ile gharama,
Because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa na yeye.
He could see what his brothers had done unto him, and he could laugh.
Angeona yale ambayo ndugu zake walimfanyia na angefurahi, angecheka.
And he could go on a road which the Lord had created for him to travel in.
Na angeenda katika ile barabara Mungu alikuwa amemtengenezea.
I will wish that every one of you, God will have mercy upon you.
Ningependa kila mtu Mungu awe na rehema juu yake,
And he may give you to travel on the road like the road which Joseph traveled in.
akupatie wewe uenende katika barabara ambayo Yusuf, kama ile Yusufu aliendea.
Amen.
Amen.
Every step, every move which was done unto him was according to the glory of God.
Kila hatua, kila mahali ambayo alienda ilikuwa kulingana na utukufu wa Mungu.
Amen.
Amina.
God followed him all the way to Egypt.
Mungu akamfuata hiyo njia yote hadi Misri.
He was a very young man, but God followed him there.
Alikuwa kijana mdogo, lakini Mungu akamfuata kule.
And when he was there, verse 3, his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hand.
Na wakati alikuwa kule, mstari wa 3, bwana yake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Can you see? God made sure that he prospered him.
Mungu akahakikisha kwamba amemfanikisha.
The master in Egypt saw him, and he saw that God was with him.
Bwana kule Misri aliona kwamba Mungu ako na yeye,
Whereas his brothers and sisters could not agree with them.
ilhali ndugu yake na dada yake hawangekubaliana na yeye, angemchukia.
He could hate him. But now in Egypt, he was given honor.
Lakini kule Misri akapatiwa heshima na akapatiwa heshima,
He was respected. Because whatever he did, it was God was prospering.
sababu chochote ambaye alifanya Mungu alikuwa anamfanikisha.
Let me tell you, brothers and sisters,
Wacha niwaambie ndugu zangu na dada zangu,
there should not be any quarrel between you and a brother because of anything.
kusiwe na mapingamizi kati ya wewe na ndugu yako kwa ajili ya jambo lolote.
Anything. If God is in it, be sure it will be fulfilled.
Kama Mungu ako ndani yake, jua kwa uhakika ataitimiza.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And Joseph found grace in his sight, and he served him, and he made him overseer over his own house, and all that he had, he put into his hand.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyokuwa nao akaweka mikononi mwake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
He found the grace.
Alipata neema.
If God will go to be with you,
Kama Mungu atakuwa pamoja na wewe,
you will find the grace of God wherever you will be.
utapata neema ya Bwana mahali popote utakuwa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Wherever you're going to be, God will give you to be loved there.
Mungu atakupatia upendo mahali popote utakuwa.
In your place of work, God will give you to be loved. You will find the grace in that place of work.
Mahali hata kazini Mungu atakupatia upendo, utapata neema pale.
That is where the promotion will come thereby.
Hapo ndipo ile kupandishwa cheo itakuja, kwa sababu wewe utakuwa unatumainiwa,
Because you will be trusted. Because God will make sure that those men who are before you will see that this man, this sister has God in him.
kwa sababu Mungu atahakikisha ameona wale wandugu ambao wako mbele zako kwamba waone kwamba Mungu yuko na wewe.
Like our daughter here.
Kama msichana wetu hapa,
Our employer gave her right to bring the child to church.
yule ambaye amempatia kazi amempatia ruhusa ya kuja na mtoto kanisani.
Can you see?
Je, unaona?
Can you see it is the grace of God?
Je, unaona kwamba ni neema ya Bwana?
God can command people who are before you to love you.
Mungu anaweza amrisha watu wako mbele yako wakupende,
Because the God in you will make them to know.
kwa sababu Mungu ndani yako atafanya wajue, waseme huyu ni msichana mwaminifu.
And say, this is a faithful God. They will not steal our child.
Hawataiba mtoto wetu,
They will not do any harm to our child.
hawatamtendea udhuru ama hawatamletea kumuumiza mtoto wetu.
Here is a child.
Huyu ni mtoto hapa.
What a great love.
Je, ni upendo kiasi gani?
It is a grace.
Ni neema, ni neema ambayo inatoka kutoka kwa Bwana.
It is a grace which is coming from God. This young child is in a good hands.
Huyu mtoto ako katika mikono mizuri,
And I believe those families trust this child.
na naamini hiyo familia inatumainia mtu huyu,
And one day they will come and visit this child.
na siku moja watakuja na watembelee kanisa hii,
Because what our sister is doing with the young child here,
kwa sababu ya yale dada yetu anafanya kwa huyu mtoto hapa.
it's the making of God.
Ni utendaji wa Bwana.
God is able to do so for you.
Mungu anaweza kukufanyia hivyo wewe katika mahali pako pa kazi.
In your place of work. They say, we need Peter only. Where is Peter?
Wanasema tunahitaji Peter peke yake.
Hello, Peter, we need you come and take us to the airport today.
Petro uko wapi? Kuja tupeleke,
Where the rest is being rejected.
ilhali wengine wanakataliliwa.
And God will prosper you.
Mungu atakufanikisha
In the hands of the Lord, you will never mourn to what the Lord has done unto you.
katika mikono ya Bwana. Hautalia kwa sababu ya yale Bwana atakutendea.
Because you will see this is the making of God. You will say, I thank God.
Utasema hii ni kazi ya Bwana na ushukuru Mungu.
Naomi came and said, I thank God because I didn't know him.
Naomi akakuja akasema nashukuru Mungu kwa sababu hata sikujua.
God was working, doing some work through our brother. You must fulfill this work here.
Mungu alikuwa anafanya kazi kupitia ndugu yetu kwamba lazima atimize kazi hapa.
I want you to be faithful, and God will do so to you like as he did to our sister Naomi.
Nataka uwe mwaminifu, Mungu atafanya hivyo hivyo jinsi alifanyia dada yetu Naomi,
As he did to our sister here.
jinsi anavyofanya kwa dada yetu hapa.
And God will command those who are selecting, this is the one, give to this one.
Mungu ataamrisha wale ambao wanachagua, mpatie huyu.
Give to this one. I love even the name. You love even one name there. Say, I love this name. This name of this young girl, this brother.
Atakuwa na jina lako, aseme napenda jina ya huyu ndugu, huyu dada, inafanana na jina yangu.
He's resembling my name. So he picked you because God is commanding them to do so.
Basi unachaguliwa kwa sababu Mungu anaamrisha.
My people, our sister Naomi was taken. Naomi was in that place selecting. Say, let me take Naomi like my name.
Pengine Naomi pia ndiye alikuwa anachaguana, anasema wacha nichukue Naomi kama mimi,
And she was selected.
na akachaguliwa, akapatiwa kazi.
And she was employed. God can use many things to lead to your prosperity.
Mungu ataweza chagua vitu mingi vifikie ufanisi wako.
He can use through.
Anaweza tumia zote,
And you'll see in all this making, it has been the grace of God.
Na utaona kwamba katika hii kazi yote imekuwa ni Bwana.
And Joseph found grace in his sight, and he served him, and he made him overseer over his own house, and all that he had, he put it into his hand.
Naye Mungu akambariki. Yusufu akaona neema, akapata neema machoni pake, akamtumikia na akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mkononi mwake.
He was given to take care of everything in the home.
Akapewa kuchunga kila kitu nyumbani.
It came to pass from the time that he had made him overseer in his house and over all that he had, that the Lord is coming here.
Ibilisi anakuja hapa.
It came to pass after these things that his master's wife cast her eyes upon Joseph, and she said, "Lie with me."
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana yake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala na mimi.
Alitamani tu.
Amina.
And he's doing so to a man who has God.
Anafanya hivyo kwa mtu ambaye ako na Mungu.
What he had in him only was the senses of God.
Ile ilikuwa ndani yake ni hisia za Mungu.
The way which has been opened for him is for heavenly senses.
Ile njia ambayo imefunguliwa kwake ni hisia za mbinguni.
He could not be persuaded by the words of the wife of the king.
Hangeshawishika na maneno ya mke wa bwana wake.
He persuaded him.
Akamshawishi,
He enticed him
akamvutia kufanya ile makosa.
to do the wrong thing. But verse 6 said, but he refused and said unto his master's wife, "Behold, my master would not what is with me in the house, and he had committed all that he had to my own hand.
Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo ametia mkononi mwangu.
There is none greater in this house than I.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuniliko mimi.
Neither has he kept back anything from me but thee."
Hakunizuilia kitu chochote ila wewe.
Alimkataza tu mke wake peke yake. Alisema hajanikataza kitu chochote hapa. Alinipatia niongoze kila kitu kwa hii nyumba yako, ila wewe. He was so tough.
Alikuwa ni mkali sana,
He was so bold to speak the truth.
na alikuwa na ujasiri wa kunena ukweli.
If it was you,
Kama ni wewe,
I don't know. How then can I do this great wickedness and sin against God?
je, nitatendaje huu uovu mkuu na kumtendea Mungu dhambi?
And it came to pass, as she spake to Joseph day by day, that he hearkened not unto her to lie by her or to be with her.
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya nyingine, lakini kumsikia alale naye wala aongee na yeye.
He refused.
Alikataa.
If we are able to refuse to work with the devil,
Kama tutakataa kutembea na Ibilisi
or to support every works of the devil,
ama kukataa kila kazi za Ibilisi
or to speak evil of your sister or your brother,
ama kunena uovu kinyume cha ndugu yako au dada yako, basi Mungu yuko na wewe.
then God is with you. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
And it came to pass about this time that Joseph went into the house to do his business.
Ikawa siku moja Yusufu akaingia nyumbani yake atende kazi yake,
And there was none of the men of the house there with him.
na hakukuwa na mtu wa watu wa nyumba ile huko ndani.
And she caught him by his garment, saying, "Lie with me."
Huyo mwanamke Akamshika kwa nguo zake akisema, lala na mimi.
And he left his garment in her hand and fled and got him out.
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje.
And it came to pass when she saw that he had left his garment in her hand and was fled forth,
Ikawa alipoona kwamba ameachilia nguo yake na amekimbia,
that she called unto the man of the house and spake unto him, saying, See, he has brought in an Hebrew unto us to mock us. He came in unto me to lie with me, and I cried with a loud voice. That's a lie.
akaita watu nyumbani mwake akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale na mimi, nikalia kwa sauti.
Can you see the same words which was in the tongue of the sons who are lying to their father is here with this woman again.
Maneno yale yale ambayo yalikuwa katika kinywa cha ndugu zake iko katika mdomo wa huyu dada.
When he was telling his father, the son has been devoured by a wild animal in the field.
Wakati walikuwa wanamwambia baba yao kwamba mwanao ameraruliwa kule shambani,
The same devil is in this woman here.
huyu huyo ibilisi ako katika huyu mwanamke hapa.
He's lying to the people of the house that this man, God wanted to lie with me, but I resisted and I cried.
Akalia akasema, akidanganya akisema, huyu alitaka kulala nami lakini nikakimbia, nikakataa na nikakimbia. Amina.
He cried.
Alilia na akakimbia, na alikuwa anadanganya.
And he was lying. He said the king brought a man to come and mock us here.
Akasema huyu bwana wetu ametuletea mtu ambaye anataka kutufanyia dhihaka.
He lied unto Joseph. He lied.
Alidanganya juu ya Yusufu.
And it came to pass when he heard that I lifted up my voice and cried that he left his garment with me and fled and cut him out. Verse 15.
Ikawa aliposikia kuwa nimepaza sauti yangu kulia, aliacha nguo yake ya kwangu akakimbia akatoka nje.
And she laid up his garment by her until,
Kuja nyumbani.
and he came
Akakuja akamwambia
son here into this house
nyumba hii.
me. He came and
Alikuja akanikejeli.
of an Hebrew, which thou hast brought unto us, came in and unto me and mocked me.
Yule mtumwa wa Mwebrania uliomleta kwetu aliingia kwangu na kunidhihaki.
And it came to pass, verse 18, as I lifted up my voice and cried, that he left his garment with me and fled.
Ikawa alipopaza sauti yangu akalia, akaacha nguo zake kwangu akakimbia nje.
And it came to pass when his master heard the words of his wife, which he spake unto him, saying, After this manner did thy servant to me, that his wrath was kindled.
Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akasema, mtumwa wako amenitendea mambo kama hayo, hasira yake ikawaka.
And Joseph's master took him and put him in prison, a place where the king's prisoners were bound. And he was there in prison. Can you see where he has gone?
Bwana wake akatoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa, na mfalme naye akawamo humo gerezani.
And the Lord followed him again there in prison.
Lakini Bwana akawa pamoja naye Yusufu kule gerezani.
He didn't defend himself like sometimes he defend himself trembling here.
Hakujitetea kama vile saa zingine ungejitetea ukitetemeka hapa.
He didn't defend himself.
Hakujitetea.
Don't try to defend yourself in any fault.
Usijitetee kwa hatia yoyote.
If it is the will of God, let it be done.
Kama ni mapenzi ya Mungu acha ifanyike.
If God has corrected you, say amen.
Kama Mungu amekurekebisha sema amina.
No question. He didn't complain.
Hakunung'unika.
He didn't came and told the king, your wife is lying.
Hakuja kukuambia mfalme, wewe mke wako anadanganya.
He kept quiet and he went straight into
Alinyamaza na akaenda gerezani.
And when he was there, he found the grace of God following there.
Na wakati alikuwa kule, alipata neema ya Mungu ikimfuata kule.
Verse 21.
Mstari wa 20.
But the Lord was with Joseph and showed him mercy and gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Again.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Hallelujah.
akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Remember where he has come from.
Kumbuka mahali ambapo ametoka.
His brothers hated him and he threw him into the pit.
Wandugu zake walimchukia na akamrusha kwa shimo, akauzwa.
He was sold. While he was in the king's palace,
Wakati alikuwa katika ikulu,
the wife hated him for no cause.
yule mwanamke akamchukia bila sababu na akawekwa kwa jela.
He was put in prison. While he was in prison, he was not beaten because he was in prison.
Wakati alikuwa jela,
Hakupigwa.
Hakupigwa kwa sababu alikuwa kwa jela,
But he found favor
akapata kibali
from the Lord God Almighty.
kutoka kwa Mungu mweza,
He found grace.
akapata neema.
He found favor. All the prison of
Yusufu katika ile gereza, na yote yalifanyika humo ndiye aliyeyafanya.
He was given to be in charge of prison.
Akapewa kuwa mkuu wa jela.
God was in him.
Mungu alikuwa ndani yake.
What do you think in this world impossible with God?
Je, ni nini hiyo ambao nadhani
I want you to see the trend where he followed.
nataka uone ile njia ambayo alifuata.
God was with him.
Mungu alikuwa na yeye
And victory was on his side the rest of his life.
na ushindi ulikuwa upande wake maisha yake yote.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The keeper of the prison looked not to anything that was under his hand, because the Lord was with him. And that which he did, the Lord made it to prosper.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye.
Chochote chenye utaweka mikononi mwako, popote utakuwa, so long as unapenda Mungu. Ni Mungu ndiye atafanya wewe, ni Mungu mwenyewe hiyo kazi.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus. Is it not wonderful if God is on your side?
Je, si vyema wakati Mungu ako upande wako?
It is so beautiful.
Ni mzuri sana.
Joas, there is no questioning here to retaliate or to compromise or to backbite. No.
Hakuna swali la kurejesha, kulipiza ama ya ku
If God has spoken,
kama Mungu ameinena,
be careful and preserve the word.
kuwa mwangalifu na uhifadhi neno.
Kwani unafikiri umeshindwa? Kama Mungu amesema, so wache Mungu amesema. Amen.
Amina.
Don't complain and don't murmur.
Usinung'unike na usilalamike.
Don't fight with the word.
Usipigane na neno.
Holiness was in the heart of this man.
Utakatifu ilikuwa ndani ya moyo wa mtu huyu,
And God had prospered him.
na Mungu alikuwa amemfanikisha.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You are able to see
Unaweza kuona
that God is able
kwamba Mungu anaweza
to do anything,
kutenda chochote chochote kwa ajili yako wewe.
anything for the sake of you. God can open the door where the devil has tried to close for many years.
Mungu anaweza fungua njia ambayo ibilisi amefunga kwa miaka mingi,
And he'll open it in Easy way.
Na ataifungua kwa njia rahisi.
You think it is impossible. It is possible with God.
Nadhani haiwezekani, inawezekana na Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
I don't want you to fear anything.
Na sitaki muogope chochote.
It's not for you not to forget the commandment of the Lord.
Ni wewe usisahau amri ya Mungu.
In the book of Proverbs,
Katika kitabu cha Mithali mlango wa 3,
chapter 3, start from verse 1. My son, forget not my law,
mwana wangu usisahau sheria yangu,
but let thine heart keep my commandment.
bali moyo wako ushike amri zangu,
For length of days and long life and peace shall they add unto thee.
maana zitakuongeza wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
He will add unto thee.
Atakuongezeeni.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Joseph, when he was in Egypt there,
Yusufu wakati alikuwa Misri,
let me read. Okay, before I read that scripture, let me finish in 45.
tanimalize katika
Genesis chapter 45. Let me show you another thing here.
niwaonyeshe kitu katika Mwanzo 45.
45 verse 1, Genesis.
45 mstari wa kwanza.
Then Joseph could not refrain himself before all them that stood by him. And he cried and caused every man to go out from me. And there stood no man with him, while Joseph made himself known unto his brethren.
Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze,
Because he was the king.
kwa sababu alikuwa mfalme.
And when he saw his brothers and brothers have arrived,
Wakati aliona nduguze wamefika,
he chased everybody which was before him.
akafukuza kila mtu ambaye alikuwa mbele yake.
I need to remain alone with this man.
Nataka nibaki peke yangu na hawa watu.
He saw and he said, these are my brothers. They were coming to Egypt begging, looking for food.
Aliwaona na akasema, hawa ndugu zangu ambao wamekuja wakiomba chakula.
And it was all the making of God. He brought famine into the land of Egypt that he may fulfill the words and the dream which Joseph saw.
Na yote ilikuwa katika utendaji wa Bwana kuhakikisha kwamba kuna njaa kule Misri ili atimize zile ndoto ambayo Yusufu aliona.
And he will command his sons to go looking for food in Egypt,
Na aliamrisha wanawe waende akitafuta chakula kule Misri
that he may meet their brother there.
ili waweze kupatana na ndugu yao kule.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And he wept aloud, and the Egyptians and the house of Pharaoh heard.
Akalia akapiga kelele sana hadi akapaza sauti yake na akalia, na hawa wa Misri wakasikia.
Can you see a man crying here? And Joseph said unto his brethren, I am Joseph. Does my father yet alive? It was breaking, let me tell you.
Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu yu hai bado?
Aliuliza swali. I am your brother Joseph. He saw him when he was a very young boy. But he's meeting him while he was a very young man, a very big man, very, very, very a leader.
Walimuuza akiwa kijana, lakini wanapatana na yeye akiwa kiongozi.
And he told them, I am your brother.
Akawaambia, mimi ni ndugu yenu.
Is my father still alive?
Je, baba yangu bado yuko hai?
And he wondered.
Akashangaa.
Eh?
And his brethren could not answer him, for they were troubled at his presence.
Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake.
Walisumbuka kweli kweli.
Amina.
What did we do to our brother?
Je, tulifanya nini kwa ndugu yetu?
Now you are facing your own fault after many years.
Sasa unapatana na makosa yako baada ya miaka mingi.
What will you do if you will face your own fault after many years?
Utafanya nini ukipatana na makosa yako baada ya miaka mingi?
It could not be changed.
Na haingebadilika.
What you did while you were a fool, you fulfill it.
Wakati ile ulifanya wakati huo ulikuwa mjinga ilitimizwa.
And now you are fulfilling it by seeing it.
Basi sasa inatimizwa kwa kuiona.
You don't have anything to glory God with.
Hauna chochote ya kumpea Mungu tukufu nayo.
Amen.
Amina.
You don't have anything to give to the presence of God. You cannot give a sacrifice.
Hauna chochote cha kumpatia Mungu, hauna dhabihu.
What you are facing is only a lie, which is you.
Ile ambayo unapatana nayo ni uongo ambaye ni wewe.
A backbiter, a hater of the brothers and sisters.
Yule anayeongea kinyume cha wandugu, anayechukia wandugu.
Now you are facing it by seeing your brother whom you sold.
Sasa unaitazama kwa kuona ndugu yako ambaye ulimuuza.
And he's telling you it is me whom you sold.
Na anakuambia ni mimi uliniuza, utatubu aje?
How will you repent? How will you repent before a man who is telling you, I am your brother whom you sold?
Utawezaje kutubu mbele ya mtu ambaye ulimuuza akikwambia?
Will you? You will keep quiet and tongue tied. You will never speak, not even a word.
Utanyamaza, utaweza hata kunena neno.
And Joseph said unto his brethren, I am Joseph.
Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndiye Yusufu.
Does my father yet alive?
Baba yangu angali hai?
And his brethren could not answer him, for they were troubled at his presence.
Ndugu zake hawakuweza kumuongelesha maana walisumbuka mbele ya uwepo wake.
And Joseph said unto his brethren, Come near to me, I pray you. And they came near. And he said, I am Joseph, your brother, whom you sold into Egypt.
Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri.
Now therefore, be not grieved nor angry with yourself, that you sold me hither. For God did send me before you to preserve your life.
Basi sasa msihuzunike wala msifadhaike nafsini mwenyu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha yenu.
God had made it many years ago
Mungu alikuwa ameifanya miaka mingi ambayo ilipita
to preserve this family through Joseph.
aweze kuhifadhi hii familia kupitia Yusufu.
And he told them, and he confessed unto them,
Na aliwaambia na kukiri kwao,
God sent me to come to this place,
Mungu alinituma kuja mahali hapa
that I may come and preserve you in hunger.
ili nikuje niwahifadhi katika njaa.
For these 2 years had the famine been in the land, and yet there are 5 years in the which there shall neither be earning or harvest.
Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiwe na kulima wala kuvuna.
For 7 years, it was a terrible, terrible famine.
Miaka ilikuwa miaka 7, njaa ilikuwa njaa kuu.
Wandugu walikuwa naenda wakijikuna kweli kweli, hakuna kitu kwa tumbo, wanabeba magunia sijui nini. Ameambia chakula iko hichi, muende muangalie. Na Mungu anawatuma na hakujua. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And God sent me before you to preserve you a prosperity, a posterity in the earth, and to save your life by a great deliverance. That's a great word.
Mungu aliwahifadhi kuhifadhia masazo katika nchi hii na kuokoa nyinyi kwa wokovu mkuu.
So now, it was not you that sent me hither, but God. And he has made me A father to Pharaoh, and the Lord of all his house, and a ruler throughout all the land of Egypt.
Basi nyinyi mlionipeleka huku ili Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri.
Haste ye and go up to my father, and say unto him, Thus saith thy son Joseph, go, God hath made me Lord over all the Egypt. Come down unto me, tarry not.
Fanyeni haraka mwende baba yangu mkamwambie, hivi ndivyo asema mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote, basi unishukie usikawie.
He sent a messenger
Akatuma mtumwa
to go and bring his father,
kwenda kuleta baba yake.
because he told them, our father is still alive.
Kwa sababu walimwambia baba yake yuko hai.
He remembered how his father was being dying of hunger at home.
Akakumbuka baba yake akiwa anakufa na njaa kule nyumbani.
You can remember if it was you.
Unaweza kumbuka kama ni wewe.
You remember your father, your children, they are hungry, they don't have food. And now God has blessed you.
Unakumbuka ndugu yako, baba yako hawana chakula na sasa Mungu amekubariki.
Even if you are in the United States, you will send a little bit to come and collect them here.
Hata kama uko kule Marekani utatuma kidogo wakuje watumie hapa.
And God is able to do so.
Na Mungu anaweza fanya hivyo.
Let me tell you, brethren,
Wacha niwaambie,
the children of God will never die of hunger,
watu wa Mungu hawatakufa na njaa,
so long as they love God.
mradi tu wanampenda Mungu.
You will never die of hunger.
Hautakufa kwa njaa.
God will provide.
Mungu atakupatia.
Amen.
Amen.
He'll make sure that he promotes one of your own.
Atahakikisha kwamba ameniinua mmoja wenu,
The one who loves God with all of his heart.
yule ambaye anampenda Mungu na moyo wake wote,
And he'll be the savior of your brethren.
naye atakuwa mwokozi wa ndugu wenu.
God will make you to be a prosperous person.
Mungu atafanya uwe mtu mwenye kufanikiwa.
Can you see? He didn't mock his brethren when they meet them.
Hakuwa
Kama ingekuwa nasema, ona vile mnakaa mnaanguka hapa. You are coming here skinny.
mnakuja hapa mmekonda sana
And you are selling me.
na mlikuwa mnaniuza.
He didn't say that.
Hakusema hiyo.
He told them, don't worry.
Aliwaambia msisumbuke.
Si nyinyi maadui mnatakanga kabisa kama ingewezekana alipizwe siku hiyo hiyo hiyo. Ndio usema asante Mungu. Hakusema asante Mungu. Lakini nyinyi mnatakanga. And that's the spirit which was in these brethren.
Na hiyo ndio roho ilikuwa katika hawa ndugu hapa.
Amen.
Amina.
We need to fear God.
Nahitaji kumcha Bwana.
We need to fear Him.
Nahitaji kumcha.
As he did to Joseph,
Jinsi alivyofanyia Yusufu, hivyo ndivyo anaweza fanya kwako, kwa sababu unampenda Mungu.
so can he do to you. Because you love God. Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You are able to see that if God is on your side, you will not fear where you are going.
Utaweza kuona kwamba Mungu akiwa upande wako hautaogopa mahali ambapo unaenda.
Verse 12 said, behold, your eyes see, and the eyes of my brother Benjamin, that it is my mouth that speaketh unto you.
Tazama, macho yenu yanaona na macho yangu, macho ya ndugu yangu Benjamini, ya kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema na nyinyi.
And you shall tell my father of all my glory in Egypt,
Na mtamwambia baba yangu kuhusu habari zangu, habari za fahari yangu kule Misri,
and of all that you have seen, and you shall haste and bring down my father hither.
na vyote mlivyoona, mfanye haraka na kumleta huku.
And he fell upon his brother Benjamin's neck and wept, and Benjamin wept upon his neck.
Akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benjamini akalia. Benjamin naye akalia katika shingo yake.
Ilikuwa tamu namna gani? Haikuwa kilio kama hii ya uchungu, ilikuwa kilio ya utamu, ya furaha. Kuna utamu mwingine ya furaha bro, wakati unalia yenye inatokanga kwa Mungu.
Na ni nadra sana kupata hiyo. Ni ngumu sana kupata hiyo. If it will reach a time for you
Kama itafika wakati kwako
so to find such a honor,
upate heshima kiasi hiyo,
for the Lord to give you that a kind of a cry,
Mungu akupatie kilio cha aina hiyo,
you will say, Lord, better for me to be here always.
utasema heri Bwana, mimi niwe hapa kila wakati,
Let me not come down again.
nisiweze kushuka chini tena.
Let me feel this love.
Wacha nihisi upendo huu,
Because it is a love which is beyond the measure.
kwa sababu ni upendo ambao unapita vipimo.
He fell upon the neck of Benjamin and he cried unto him.
Akaangukia shingo ya Benjamin na akamlilia,
And Benjamin lay upon his neck and he cried again.
na Benjamin akaangukia shingo yake na akalia tena.
Moreover, he kissed all his brethren and wept upon them. After that, his brethren talked with them.
Akawabusu ndugu zake akalia nao. Baada ya hao nduguze wakazungumza naye.
He cried before they greet one another.
Walilia kabla hawajasalimiana.
Unafikiria ilikuwa kilio kiasi gani? Ilikuwa tabu kweli kweli. Haikuwa ya uchungu ndugu, hapana.
Amen.
Na ni wandugu wana miss hiyo. Mna miss kupata hiyo sababu kabla hujafika hapo utakuwa umekosea pakubwa. Kabla hujakuja kupatana na hii upendo kama ile Naomi alikuwa anasema hapa, utakuwa umekosea mara mingi, unasema hata sitaki huyo mwanamke nikiona. Wewe hutaki huyo mwanamke na unafikiria utapata baraka. Wewe chungana wa ndugu. Chungana wa ndugu, wacha niwaambie kwa ukweli. Hii meza nimewaeleza, nimewaambia, nimewahubiria na ina uhusiano kati ya ndugu na ndugu. How you carry one another.
Jinsi mnavyobebana.
If you carry your brother and sister with bitterness, I tell you there is no blessing.
Ukibeba ndugu yako na uchungu, hakutakuwa na baraka.
This is your time for you to repent of that.
Huu ni wakati wako wa kutubu kwa hiyo.
Tell God, I need you. I don't need bitterness out of my heart.
Ambia Mungu unamhitaji yeye, wala si hasira.
Some of you, when you find a fault in your brother, you want to kill him.
Wengine wenyu ukipata hatia ndani ya ndugu yako unataka kumuua,
And you don't even want to greet him.
hata utataka kumsalimia.
But can you see what Joseph did?
Lakini tazama yale Yusufu alifanya.
Ndugu, ndugu. Musa, we need that one brother. You better go with God than to go with the devil.
Heri uende na Mungu wala si Ibilisi.
Amen.
Amina.
They kissed him. You cannot kiss your brother if you hate him.
Akamgusa.
You can.
Hawezi mbusu ndugu yako kama unamchukia.
You can.
Hawezi.
And if you are not, if you have such a kind of a thing in this church, I tell you, you are most miserable in this church.
Kama uko na kitu kama hiyo, wewe ni ule mkiwa zaidi katika kanisa hili.
You don't know what you are doing.
Haujui yale ambayo unatenda.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Joseph, God blessed him.
Yusufu Mungu alimbariki.
And he confessed and they give testimony to their brothers that it was not you who were doing so, it was God who was doing it.
Akakiri, akawaeleza ndugu zake kwamba sio nyinyi mlikuwa mnafanya hivyo, ni Mungu.
And that is why he said, don't be hungry, don't complain, don't do anything.
Akawaambia msinung'unike, msiwe na huzuni, msifanye chochote.
And the fame therefore was heard in Pharaoh's house, saying, Joseph's brethren are come, and please Pharaoh well and his servant. Verse 16.
Habari ikasikika nyumbani mwa Farao kusema ndugu zake Yusufu wamekuja. Ikawa vema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake.
And Pharaoh said unto Joseph, Say unto thy brethren, this do ye, let you peace, and go and get you unto the land of Canaan.
Farao akamwambia Yusufu, mwambie ndugu yako, fanyeni hivi, wachukueni mizigo na wanyama wenyu, muondoke mwende nchi ya Kanaani.
And take your father and your household, and come unto me, and I'll give you the goods of the land of Egypt, and you shall eat and fat of the land.
Kisha mchukue baba yenu na watu wa nyumbani mwenyu, mkanijie mimi, nitawapa mema ya nchi hii na ya Misri, nanyi mtakula unono wa nchi hii.
Now thou art commanded, this do ye, take your wagon out of the land of Egypt for your little, little ones and for your wives, and bring your father and come. Wow.
Nawe umeamriwa ufanye hivi, mjitwalie magari katika nchi ya Misri kwa watoto wenu wadogo na wake zenu, mkachukue baba yenu mje.
Also regard not your staff, for the good of all the land of Egypt is yours.
Wala msivikumbuke vyombo zenu, maana mema ya nchi hii yote ya Misri ni yenu.
They were given wagons ya kutembea mpaka nyumbani, na walikuwa wanatembea mguu.
Kapewa magari ya kutembea.
And the children of Israel did so, and Joseph gave them wagons according to the commandment of Pharaoh, and gave them provision for the way.
Ndivyo alivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapatia magari kama vile Farao alivyoamuru, akawapa chakula cha njiani.
To all of them he gave each man changes of raiment. But to Benjamin he gave 300 pieces of silver and 5 changes of raiment.
Akawapa kila mtu nguo za kubadilisha, lakini Benjamini alimpa fedha 300, mavazi matano ya kubadilisha.
And to his father he sent after this manner.
Na babaye akampeleka kama hivi:
10 asses of laden with good things of Egypt,
punda 10 ambao wamebeba mema ya Misri,
and then she asses laden with corns and bread and meal for his father by the way.
punda yake 10 alivyochukua nafaka na mikate, chakula ya babaye njiani.
So he sent the brethren away, and they departed. And he said unto them, See that you fall not out by the way.
Akaaga ndugu zake wakaenda zao, naye akamwambia msigombane njiani.
He wished him back, said, go in peace.
Akamwambia endeni katika amani.
Amen.
Amen.
Can you really tell your sister that way?
Unaweza ambia ndugu yako hivyo, enda ufanikiwe, enda katika amani.
Go and prosper. Go in peace. The world is using the same words which Joseph used to tell his brethren when they were traveling back to go and collect their father.
Ulimwengu unatumia maneno haya Yusufu alitumia,
Mwende kwa amani.
endeni kwa amani.
Ni maneno alitoa hapa. Alitoa hapa.
Remove them here.
Amen.
Amina.
And told him, saying, Joseph is yet alive, and he is a governor over all the land of Egypt. And Jacob's heart fainted, for he believed them not.
Wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao, akampasha habari, akasema Yusufu angali hai, yeye ni mtawala katika nchi ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwaamini.
And they told him all the words of Joseph, which he had said unto them. And when he saw the wagons which Joseph had sent to carry him, the spirit of Jacob their father revived. He was still crying.
Wakamwambia maneno yote Yusufu aliyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka.
And Israel said, it is enough. Joseph, my son, is yet alive. I will go and see him before I die.
Israeli ikasema, yatosha, Yusufu mwanangu ako hai, nitaenda nionane naye kabla sijafa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. How goodly it is
Je, ni vyema sana ama aje
for you to receive a blessing from the Lord if you do the right thing.
kwako wewe kupokea baraka kutoka kwa Bwana ukitenda ile ambayo inafaa?
Your parents, your brothers and sisters will get a blessing through you.
Ndugu zako, Wazazi wako watapata baraka kupitia wewe.
It's only that you agree to walk with God,
Ukubaliane tu kutembea na Mungu
to believe in His word,
na kuamini neno lake
that you will get a blessing and take back home.
kwamba utapata baraka na kuipeleka nyumbani.
And you will revive your family.
Utafufua familia yako, utaokoa familia yako, utaokoa mama yako, utaokoa baba yako.
You will save your family. You will save your mother. You will save your father. Without which you will not get them.
Bila ya hayo hautapata.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We need God here.
Tunahitaji Mungu hapa na tunahitaji upendo wa Mungu hapa.
We need the love of God here. In Proverbs, where we chapter 3, verse 1.
Katika kitabu cha Methali mlango wa 3 mstari wa kwanza,
In verse 3 said, let not mercy and truth forsake thee.
mstari wa 3 inasema, rehema na kweli zisitoke kwako.
Let not mercy and truth to forsake thee.
Rehema na kweli zisikuache.
Bind them about thy neck.
Zifunge shingoni mwako
Write them upon the table of your heart.
na uziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Amen. So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man.
Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu, binadamu.
We need good understanding. If you understand us well, you will love us. But if you will not going to understand us well, you will not agree with us.
Kama hautatuelewa vyema, hautakubaliana nasi.
So let mercy not to depart out of you.
Rehema isitoke kwako.
Follow the truth if you want to get the truth.
Fuata ukweli ukitaka ukweli.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So the favor is always coming from God.
Kibali kila wakati inatoka kwa Bwana.
Good understanding always comes from God.
Fahamu nzuri inatoka kwa Bwana.
And he'll give you that you may find favor in the sight of a man who is walking up and down there and God himself.
Atakupatia upate kibali kutoka kwa mtu ambaye anatembea huko nje na Mungu mwenyewe.
I give a decree to every one of you when you are going out that God will give you good understanding
Natoa agizo kwenyu kila mmoja wenu kwamba Mungu akupatie ufahamu mzuri mahali penyu pa kazini.
in your place of work. Amen.
Amina.
And he'll give you understanding how to handle them until they give you a blessing.
Atakupatia fahamu ya jinsi ya kukua nao hadi wakupatie baraka.
I work in my place of work until the security manager came and told me, I want you to bring me a man I employ for you.
Nilifanya kazi hadi mkuu wa walinzi akasema nataka ulete mtu ni mwajiri
But I didn't employ one, I employed three instead of one.
kwa ajili yako. Lakini sikuleta mmoja, nilileta watatu.
Because of that,
Kwa sababu ya hiyo,
they knew this is a faithful man.
kwa sababu walijua ni mtu mwaminifu.
He said, before you retire, I want to employ for you at least one person.
Kabla haujastaafu nataka wewe ulete mmoja.
So it is because of God, loving God.
Ni kwa sababu ya kumpenda Mungu.
God will give you favor and understanding in the sight of man and God.
Mungu atakupatia kibali na kupendelewa mbele ya macho ya Mungu na wanadamu.
So your work is only to trust in the Lord with the whole of your heart.
Kazi yako ni kumtumainia Mungu na moyo wako wote,
And lean not upon your own understanding, as my brother said in the morning.
na usiegemee kuelewa kwako mwenyewe, jinsi ndugu yangu alisema asubuhi.
Where we normally fail, we fail because we lean upon our own understanding.
Mahali ambapo tunakosea ni kwa sababu tunategemea kuelewa kwetu.
But if you will lean upon understanding of God by the Holy Ghost, when He is speaking, you will prosper.
Lakini ukitegemea kuelewa kwa Mungu wakati ananena kupitia Roho Mtakatifu,
You will hit the jackpot.
utashinda.
Yeah, jackpot. No, Joseph hit the jackpot there.
Yusufu alishinda kila kitu.
That is why he was the governor in Egypt.
Ndio maana alikuwa mkubwa ama liwali kule,
And he was able to provide whatever Is being wanted from his brother.
Na akaweza kutoa yale ndugu zake walihitaji.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
In all thy ways acknowledge the Lord.
Katika njia zako zote mtambue Bwana,
And acknowledge him.
mtambue yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Acknowledge the Lord in all your ways.
Tambua Bwana katika njia zako zote, yeye ataongoza hatua zako.
And he will direct your feet. No, Joseph, the Lord was directing his feet all the way up to Egypt.
Mungu alikuwa anaongoza hatua zake njia yote hadi Misri.
We will cross over seas. We will cross over countries.
Tutavuka bahari na tutavuka nchi,
And the Lord is leading us until we find our destiny there and we will prosper there.
na Mungu anatuongoza hadi tupate mwisho wetu pale,
And we will get our prosperity there.
na tutapata kufanikiwa pale.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Be not wise in your own eyes. Hello.
Usiwe mwenye hekima machoni pako
Ati mimi najua kuona, mimi najua kuangalia. Hiyo ni yako. Hii macho hawezi kaona.
Amen.
Mbona wandugu zake hawa mandugu zake hawakuona mwisho ya hii maneno? Wakati ndugu alikuwa anamwambia ndoto, anasema wewe anatuambia nini huyu? They were not able to see, but now you see reality of things.
Hawakuweza kuona, lakini yeye aliona uhalisi wa vitu.
So be not wise in your own eyes.
Usiwe mwenye hekima machoni mwako mwenyewe, mche Bwana.
Fear the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Fear the Lord and depart from evil.
Mche Bwana na ujiepushe na uovu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Is it not good when God directs your paths?
Je, si vyema wakati Mungu anaongoza hatua zako?
It's great. It is great.
Ni mzuri, ni kuu.
Amen.
Amina.
Now you know
Sasa unajua
it is good to follow the Lord in all your ways.
ni vyema kumfuata Bwana katika njia zako zote.
In the book of Job chapter 12,
Katika kitabu cha Ayubu mlango wa 12,
as I finish,
kimalizia,
praise the name of Jesus.
sifu jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
12 verse 1.
Mlango wa 12 mstari wa kwanza.
And Job answered and said, no doubt, but you are the people, and wisdom shall die with you.
Ayubu akasema, hapana shaka nyinyi ndio watu halisi, nanyi mtakufa, ndipo hekima itakoma.
But I have understanding as well as you. I am not inferior to you, yea, who knoweth not such things as this.
Lakini mimi pia ninafahamu kama nyinyi, mimi si duni yenu nyinyi.
I am as one mocked of his neighbor, who calleth upon God, and he answereth him. The just upright man is laughed to scorn.
Namna mimi ni mtu wa kuchekwa na jirani yake, ni mtu aliyemuita Mungu naye akanijibu.
He that is ready to sleep with his feet is as a lamb despised in the thought of him that is at ease. Verse 5.
Katika mawazo yake huyo aliye na raha na kudharau mashaka, neno kama kaa ila vya chakula.
You are being told, ask the beast of the field.
Uliza ndege, uliza wanyama wa shambani.
How many of you have ever talked to a cow or a goat?
Ni wangapi wameongelesha ng'ombe au mbuzi?
And then he can talk to you.
Alafu anaweza kukujibu?
Nobody, even though you can claim it is yours.
Hakuna, hata kama unaweza sema ni yako.
Si ni kweli?
When they are conversing to one another, you don't understand their language. That is what I'm saying. You don't understand.
Wakati wanaongeleshana wao,
Wakati mtu anasema, no, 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 unafikiria amesema nini? Nobody understand.
hakuna mtu anaelewa.
Or the dust.
Ama vumbi, ama mchanga.
Or the soil. If you remove the soil and put it in your hands, what can you see?
Kichota mchanga uweke katika mkono wako, nini unaona?
What are you seeing in your hand?
Nini ambayo unaitazama katika mkono wako?
It is only by the name you know it is the dust or soil.
Ni kwa jina tu ndio unajua ni mchanga ama ni vumbi,
But what brought that thing, you don't know.
lakini ile ambayo iliandika kitu hiyo haujui, ilileta kitu hiyo haujui.
But now you can claim you know more and you understand more.
Lakini unaweza sema unajua mingi zaidi.
So he is telling you, ask the beast of the field,
Anasema basi waulize hawa wanyama wa shambani, nao watakufunza.
and they shall teach you. It is the Lord God Almighty who gave them languages.
Mungu ndiye aliwapatia lugha.
In the
Ona nyuni kule shambani,
ikifika saa mpaka unasema it is having sweet melody. You know it is sweet melody, but you don't understand the language.
lakini wewe unasikia kama ni nyimbo nzuri, lakini hauelewi lugha.
If a weaver bird stand in a tree and sing, you will say, surely the Lord gave that one the best.
Kama yule ndege akisimama pale aimbe, wewe utasema Mungu alimpatia kitu bora.
It is God who gave unto them.
Mungu ndiye aliwapatia.
Or the fall of the air. If a strong eagle fly into the cloud, he can sit down, even a small thing, very small man. Because he was given sharp eyes.
Kama yule ndege
He can see through. When you can see just a yako inafika inakuwa hafifu. You cannot see beyond 100 meters to pick a small thing like an eagle.
hawezi ona kupita mita 100 kuona kama yule ndege,
But an eagle can pick it very far away.
lakini yule ndege anaweza ona kutoka mbali sana, na anaweza ienda na ichukue
And he can go for it without being prevented by anything.
bila kuzuiwa na chochote.
You can speak to the earth
Unaweza nenea mchanga naye atakufunza.
and it can teach you the fishes of the field.
Samaki wa baharini,
How many of you knows when a fish have made a mistake?
wangapi wanajua samaki akitenda makosa?
How many of you can you really understand the mistake which a fish can do in the water?
Je, unaweza elewa makosa ambayo samaki anaweza tenda pale baharini?
How many people can understand that one?
Wangapi wanaweza elewa hiyo?
If a fish cannot teach you to understand the word of God, you will never understand the word of God.
Kama samaki hawezi kukufunza uelewe neno la Mungu, hawezi elewa neno lolote.
And yet the word of God, God is declaring that He is God in all these doings.
Na Mungu anasema yeye ndiye Mungu kwa haya yote.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Who knoweth not all this? He said, it is God who knoweth, who knows them.
Nani anajua haya yote? Anasema Mungu ndiye anajua.
Is it not the Lord who has wrote this?
Je, sio Mungu ambaye ameleta hii yote,
He said in verse 10, in whose hand is the soul of every living thing and the breath of all mankind.
ambaye nafsi yake na ambaye nafsi ya kila kitu ambayo iko hai iko mkononi mwake na pumzi zao wote.
All whatever we say or do, it is in the hand of the Lord.
Chochote ambayo tunatenda na tunafanya iko katika mkono wa Bwana.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We better fear God.
Ni heri tumche Bwana.
We better fear Him.
Ni heri tumche yeye.
Amen.
Amina.
And it will be well with you.
Na itakuwa vyema kwako wewe.
You'll never guess where you are going.
Hautakuwa unatafuta tafuta mahali ambapo unaenda.
God shall direct your feet.
Mungu ataongoza hatua zako, miguu yako.
Don't murmur.
Usinung'unike.
If you are corrected, say amen.
Ukirekebishwa sema amina.
Because God will bring to pass What God has spoken, no matter how hard it is.
Mungu ataleta itimie, haijalishi ni ngumu kiasi gani.
Amen.
Amen.
If this man could have not spoken out and tried to understand,
Kama hawa hawangeongea na wajaribu kuelewa,
then no, we cannot understand that one because it was all the making of God.
kwa sababu hatuwezi elewa, yote ilikuwa utendaji wa Bwana.
He first came and proved it by dreams, three dreams.
Alikuja akaithibitisha na ndoto tatu
And he started now the journey
na akaanza safari
until he fulfilled the prosperity of this family
hadi akaleta ufanisi wa familia yake kupitia mikono ya Yusufu.
through the hands of Joseph. We better fear God
Ni heri tumche Bwana na tumpende na mioyo yetu yote.
and love Him with all of our heart. God bless you.
Mungu awabariki.
I cut it short because we were late.
Nilikata kwa sababu tulichelewa.
I cannot take beyond.